La Radio Rafiki FM kuja na wazo hili zuri ambalo ni la kuwasaidia ndugu zetu ambao kwa kweli wana mazingira magumu. Lakini nafikiri ni vizuri nikajibu hoja kidogo ya chifu. Mimi ninaitwa Mchungaji Martin Moses Kabojoka, ni mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste CPCT na pia ni mwangalizi wa makanisa ya Assemblies of God hapa Ludewa. Nilitaka niseme kitu kimoja kwa mheshimiwa chifu. Umetamka kidogo kwamba na madhehebu ya dini kidogo nayo yanahusika sana kwenye hilo eneo, hasa wale watu ambao wewe unawasimamia. Na nafikiri ni vizuri kuwaambia ukweli kwamba sasa hii biashara sio biashara nzuri na wala hailipi. Unaposoma kwenye kitabu kile cha Marko 14 mstari ule wa 43, unaelezea mtu mmoja anaitwa Yuda miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambaye alimsaliti Yesu, alimfanyia udalali Yesu. Wanadamu wamebadilika, wameamua kuwafanyia wanadamu wenzao udalali wa maisha ili wafanikiwe. Sasa mimi niseme tu kwa niaba ya wenzangu, ukweli sisi tunasikitishwa na haya mambo. Ikifika wakati wa uchaguzi, hawa watu hawana amani kabisa. Lazima nizungumze hilo waziwazi pia. Yaani sasa hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi, kila tarehe za uchaguzi zinapotangazwa, hawa wenzetu hawana amani, kwa sababu kuna watu wanaanza kujiandaa kufanya biashara na wao, kitu ambacho sio sahihi. Na mimi nafikiri nitawaambia na wenzangu, tuanze maombi maalum ya kuomba yeyote atakayejihusisha na jambo hilo, Mungu amshughulikie. Tumechoka na haya mambo ambayo hayana mipaka. Tumechoka nayo. Hatuwezi kuzilea dhambi kama hizi mbaya za kuwafanya wengine wasiishi kwa amani kwenye nchi yao ambayo iko huru. Kwa sababu kila unapofika muda fulani hawa watu wanakosa amani, wanakosa furaha. Na wengine wenye kutaka kujichumia amani. Na labda nimwamsaidie tu pia na chifu. Hata sisi huku kwetu tukiona watu wamekimbia huku, ni wale ambao labda nyinyi kwenu labda mmegombana nao huko, sasa wanaona waje huku kwenye dini, wakajifichia huko, wanasema na mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu wanafanya mambo ya ajabu. Wengine ni waganga kabisa, wametoka huko kwenu, wamekuja huko kujificha. Nataka nikupe siri sasa, sababu hujajua hiyo siri. Kwa mimi siamini katika kuchukua mkono wa mtu na kufanyia kwamba uniletee nguvu za kupata watu au washirika. Siamini katika hicho kitu. Wala siamini kwamba itaniletea mimi utajiri. Mimi Mungu amesema hivi kwenye maandiko, atabariki kazi za mikono yangu. Nina wajibu wa kufanya kazi kwa mikono yangu ili Mungu anibariki, lakini sio njia nyingine. Sasa wale wenye kuvaa majoho ili kujionyesha ni watu wa Mungu, lakini si kweli. Kwa maana nilikuwa nataka nijibu hoja hiyo ya mheshimiwa hapo wa machifu kwamba sisi hatuungi mkono kama wachungaji, hatuungi mkono kama viongozi wa kiroho, hatuungi mkono matendo mabaya ya kuwatesa watu na kuwanyima amani na kuondoa uhai wa mtu kwa ajili ya faida. Hicho kitu hatukiungi mkono. Hatukiungi mkono kabisa. Ni kitu kibaya na ni dhambi mbele za Mungu. Na hata tunaona mwanadamu wa kwanza kumuua mtu alikuwa ni Kaini, ambaye alimuua mwenzake ndugu yake kabisa kuzaliwa. Alimfanyia kitu kibaya, na yote ilianzia kwenye sadaka. Akamuua kwa sababu sadaka yake ilikataliwa. Na tunamwona Yuda anafanya udalali ili apate faida, apate vipande vya fedha. Kwa hiyo wengi wanaotaka faida za haraka, wengi huwa wanajiingiza kwenye matukio kama haya ya kishirikina ya kuangamiza roho za watu na kuwasababisha watu wengine wakose amani, wasiishi kwa furaha. Kwa hiyo niseme mimi kwa kuwaunga mkono wa wapendwa, na mimi nitaenda nitaongea na wenzangu, japo mara moja tufanye, hata kama ni kwa mwaka, kwa kuna sadaka maalum ambayo labda itasaidia hao wapendwa. Itasaidia wapendwa wenzetu angalau wapate hayo mafuta, kwa sababu 90,000 sio mchezo. Ukimwambia mtu 90,000, alafu sijajua wanayatumia kwa muda gani, maana 90,000 labda ni ya wiki mbili au wiki tatu. Maana hujatuambia kwamba hayo mafuta 90,000 mtu anaweza akatumia wiki au mwezi au siku ngapi, hatujajua. Sasa fikiria 90,000 mwaka mzima mtu aishi. Ukweli wanahitaji msaada wetu, na mimi nashukuru sana kwa maono hayo mlioyaona, lakini na sisi tutajitahidi kuhakikisha tunalipiga vita hili, na nitawaambia wenzangu tulihubiri sawa sawa na tulikemee sawa sawa. Ili jambo sio jambo la Mungu wala halina baraka za Mungu kwenye maisha yetu, na ni laana na litaleta laana pia kwa vizazi vyetu vinavyobaki, kwa sababu tunatamani hao wapendwa nao waone ni Watanzania, wana haki ya kuishi, wana haki ya kupendwa, wana haki ya kutembea saa zote. Fikiria mama ushuhuda leo anatoa hapa ni mzito sana. Yaani kiasi kwamba huyu mama sasa hivi anaogopa hata kutembea.
Hana amani. Hata akilala nyumba ya wageni hajui kama atalala mle ndani kuna mtu atafungua mlango usiku au itakuwaje, hajui. Hayo maisha si maisha. Wewe fikiria ungekuwa wewe, jiweke kwenye hiyo nafasi, ndio wewe unaishi kwenye hayo mazingira kama hayo, nafikiri isingekupendeza. Kwa hiyo mimi niseme na nitoe wito kwa wenzetu na kwa wana Ludewa, jamani, biashara za ushirikina sio dili. Biashara ya ushirikina sio dili. Tulime, tufanye kazi kwa mikono yetu, tujiletee maendeleo kwa njia za halali ambazo Mungu atakubariki nazo, alafu utakuwa na amani. Hivi una amani gani? Umemuua mtu, unakula nyama. Hivi nyama inapitaje kwenye koo ambao umemuua mwenzio, umemfanya mwenzio dili la biashara? Unakula kuku na kutua mdomoni, lakini ukweli moyoni mwako huna amani. Umefanya kitu kibaya na yule mtu anakulilia, kwa sababu Biblia inasema baada ya Kaini kumuua ndugu yake Habili, ile damu ikawa inamlilia mbele za Mungu kila siku. Mungu akamuita, anamwambia Kaini, kwa nini mbona damu ya ndugu yako inanililia? Umefanya nini? Sasa sio mambo mazuri unapomuua mtu kishirikina au unamuua kwa biashara. Nataka nikwambie hiyo ni laana ya ukoo wako na kizazi chako. Nataka nikwambie pia Mungu afurahishi na hilo jambo na ni dhambi mbele zake. Asanteni sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.